Ndiyo maana narudia wito wangu kwa Wanakawe, nileteeni Gwajima, nileteeni Gwajima, nileteeni Gwajima, nileteeni Gwajima. Mtamleta ndugu zangu. Nina machungu na machozi mengi ya Kawe. Kawe ninashindwa kufanya kazi ya mambo makubwa. Miaka 5 imepita sijafanya ya kutosha Kawe. Ninaomba hii miaka 5 nitakayopewa urais, muniletee Gwajima pamoja na madiwani wake, muone kama sitafanya mambo ya ajabu. Nileteeni Gwajima. Wangapi watamleta Gwajima? Gwajima oye!
Kawe. Asanteni sana wazee wa Dar es Salaam kwa kumuenzi baba wa taifa tangulia mbele ya haki, mzee mwenzenu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baada ya kupata uhuru mwaka 1961, baba wa taifa, uhuru tulioupata unakuwa uhuru wa kweli. Katika moja ya hotuba zake, baba wa taifa aliwahi kusema na nukuu, "Tumekubaliana kwamba tunataka kujenga taifa lenye uhuru wa kweli, sio uhuru wa bendera tu. Tumekubaliana kwamba tutaamua mambo yetu wenyewe kwa utashi wetu wenyewe na kwa manufaa yetu wenyewe." Mwisho wa nukuu. Na katika kudhihirisha maneno yake, kuna nyakati baba wa taifa alikuwa tayari kuvunja uhusiano na mataifa makubwa yenye nguvu za kiuchumi na hata yenye nguvu za kijeshi kwa ajili ya kulinda uhuru na masilahi ya Tanzania. Kwa bahati nzuri, viongozi wote waliofuatia wa nchi yetu, ambao kwa bahati nzuri wote toka Chama cha Mapinduzi, Mzee Mwinyi, hayati Mzee Mkapa, Mzee Kikwete, waliendelea kusimamia msingi huo wa kulinda uhuru wa nchi yetu. Nami kwa kuwa nimetoka CCM, nimejitahidi kuendeleza msimamo huo. Ninyi wenyewe ni mashahidi ndugu zangu. Hivi karibuni, kufuatia na kuibuka kwa ugonjwa wa korona, yalitolewa maelekezo kwamba kila nchi ifunge mipaka yake na iwazuie raia wake kutoka nje. Lakini sisi tukasema hapana, tutamtanguliza Mungu wetu katika kupambana na ugonjwa huo wa korona, na hatimaye tumeweza kushinda. Nilifanya haya kwa kuzingatia misingi tuliyoachiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kulinda uhuru wa taifa letu. Lakini zaidi ya hapo, kama mnavyofahamu, baba wa taifa alituhimiza wananchi wetu kulipa kodi. Lakini pia tulifanya jitihada za kudhibiti mianya ya ukwepaji wa kodi pamoja na wizi na ubadhirifu wa mali za umma. Hatua hizi zimeongeza mapato ya taifa kutoka bilioni 850 kwa mwezi hadi trilioni 1.5 kwa mwezi. Na makusanyo ya madini yameongezeka kutoka bilioni 168 mwaka 2014-15 hadi bilioni 527 mwaka 2019 hadi 20. Mapato ya halmashauri zetu nayo yameongezeka kutoka shilingi bilioni 379 mwaka 2014 Talimba. Ninazungumza haya ndugu zangu kwa sababu nina misingi ya kuzungumza haya. Miradi mbalimbali iliyotekelezwa katika majimbo haya imeelezwa na waheshimiwa wabunge.
Lakini nataka niwape pole sana wa jimbo la Kawe. Poleni, mmechelewa sana. Na mimi hili nataka niwaeleze ukweli. Nilikuja miaka 5 iliyopita kuja kuwaomba kura kwa ajili ya mgombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi, mtoto wa Sinde Warioba, mzee aliyekuwa anachukia nikaleta mtoto wake, damu yake ni mpya, ilianzishwa mwaka 2016, ina hospitali 2 za wilaya za kufanya operation. Hapa hapana. Ni lazima mtambue kwamba ni wapi mmekosea. Siwalazimishi, lakini nimeona ni wajibu wangu nije niwaeleze ukweli wanakawe. Wanakawe, hamjamkosea Mungu. Mlikuchagua na kufanya kosa si kosa, bali kurudia kosa. Ninawaomba wanakawe, mwaka huu mfanye mabadiliko makubwa ya kumtoa yule aliyekuwepo. Nileteeni Gwajima aweze kuzima maendeleo ya kweli katika nchi hii. Gwajima oye! Ninafahamu kuna kampeni mbaya zinatangazwa. Ninafahamu kwenye mitandao yako mambo ya ajabu yanaandikwa. Mti ulio na matunda mazuri ndio unapondwa lakini katika kazi ya ubunge inahitaji mtu asiyeogopa, mtu jasiri, mtu aliye na hofu ya Mungu, mtu anayejali masilahi ya wananchi, hasa wanyonge. Na mimi kwa kumpima na kwa kumuona na kwa recommendation iliyotolewa na Central Committee pamoja na NEC, tulimuona Gwajima ndiye anafaa kuwa mbunge wa Kawe. Kawe oye! Ndugu zangu Kawe, hamjanielewa tu. Hamjanielewa tu ndugu zangu Kawe. Mumenielewa? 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 Wangapi watamleta Gwajima? Gwajima oye! Gwajima oye! Ninataka Kawe ibadilike. Nataka Kawe tutengeneze ajira za vijana. Kwa nini Kawe hakuna viwanda vingi, wakati Pwani kuna viwanda vingi vya kutosha, mpaka Mkuranga vimejengwa? Mna dhambi gani huku? Mumebaki na wazo hili tu, nayo inahirira huko huko juu juu. Tunataka tuwe na viwanda ili vijana wetu hapa wakawe nao wapate ajira. Hakuna ubaya katika mipango hii. Tumepanga kujenga pia viwanda vya kuchakata samaki. Kwa nini visijengwe Kawe? Vijana wetu wakapata ajira, wakina mama wakapata ajira. Tunahitaji mtu mwenye mipango, tunahitaji mtu mwenye connection na serikali. Nileteni Gwajima. Nina deni kubwa na Dar es Salaam. Haya mnayoyaona Ijima interchange, Mfugale nini, ni cha mtoto. Mnapoona barabara 8 sijui nini, ni vya mtoto. Nimejipanga ninyi watani zangu wa Dar es Salaam. I wish ningemuona Magufuli kama alivyoimba nani, Harmonize.
Na mimi I wish ningewaona wana Dar es Salaam wakinipigia kula na wakinirudishia hawa wabunge na madiwani. Nataka tufanye mambo makubwa. Wewe kwenye mkutano kama huu wa Tanganyika Packers, watu wamejaa hivi, nitawalipa nini?